Bado Kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.
Na mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV, ni wakati mzuri ambao tumepata nafasi ya kukutana tena, na siku ya leo tupo mkoani Kigoma na mbele yako hapa tunaye kaka yetu ambaye amepitia madhira makubwa sana, lakini kwa yote hayo mwisho wa siku ameweza kukutana na nguvu ya Mungu na akapata nafasi ya kuweza kuokoka. Na kubwa zaidi kaka yetu hapa yeye aliwahi kuoa mwanamke ambaye ni mshirikina, na mwisho wa siku yule mwanamke akawa anatamani kumuua. Sasa amepitia mambo mengi sana, tukuja kuyafahamu hapa moja kwa moja kupitia kipindi chako kizuri hiki cha Fumbo la Ushindi.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu na haki. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako, tunakutumaini ni wewe peke yako tu uwezaye, unatenda makuu na ya ajabu. Hakika wewe unatunza watoto wako, hakika wewe Mungu unawatunza, unawainua na kutia nguvu hata waliokata tamaa. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Asante Mungu kwa ajili ya kipindi hichi, asante kwa ajili ya majira haya ambayo tumekuja kukaa na kuweza kutoa ushuhuda. Yesu Kristo, wewe Mungu udhihirike, wewe uhusike. E Mungu, ushuhuda huu uwe msaada hata kwa wengine, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Okay, mtazamaji, mara baada ya kuweza kupata kibali sasa, twende sasa tukasikilize kisa kizima kutoka kwa kaka yetu, na moja kwa moja atajitambulisha anaitwa nani, alafu twende tukasikilize sasa kisa chake kuanzia mwanzo kabisa. Tutaka tufahamu amezaliwa wapi, katika familia yao pengine walikuwa wangapi, mpaka hayo yote ambayo ameweza kukutana nayo. Sasa karibu uweze kujitambulisha, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mujidi Maulidi au Frank Maulidi, jina la wokovu. Nazaliwa Kigoma, maeneo ya Ujiji Vamia. Nimekulia maeneo ya Vamia Ujiji.
Ndio. Pengine umezaliwa kwenye familia ya watoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa tatu katika watoto wa 13. Mimi nimekuwa mtoto wa tatu.
Watatu kuzaliwa kati ya watoto 13.
Ndio.
Ndio.
Nimezaliwa na dada zangu wawili waliokuwa juu yangu. Mmoja alikuwa akiitwa Hidaya Maulidi, mwingine anaitwa Shani Maulidi, na mimi ndio nikafuata ambaye ni Mujidi Maulidi. Akafuata wa mbele yangu, akafuata mdogo wangu anaitwa Twalbu Mujidi, Twalbu Maulidi, akafuata mwingine anaitwa Amiri Maulidi, akafuata mwingine anaitwa Siraju Maulidi, akafuata Arishi Maulidi, akaja Rajabu Maulidi na wengine mapacha ambao walifariki hawakuwahi kupewa majina. Tumezaliwa hapo. Nimezaliwa katika kijiji hasa, mimi nimezaliwa katika kijiji Kandaga. Nimeletwa Kigoma Ujiji nikiwa na umri wa miaka 3.
Ndio. Pengine mtazamaji wetu anaweza akajiuliza kwamba pengine mtumishi wa Mungu, uli kipindi hicho labda familia ambayo umetokea ilikuwa ni familia ambayo imeokoka ama ilikuwa ni familia gani?
Familia yetu sisi dini ya Kiislamu, na tumesoma Qurani, tumesoma madrasa Jihadi fi sabilillahi Ujiji, na tumekulia katika dini hiyo. Msingi ya dini ya Kiislamu ndio tuliokulia sisi. Na shehe wetu mkubwa alikuwa anaitwa Sheikh Hamis Kipemba, ndio aliyekuwa akitulea kiimani, na tumekulia katika dini ya Kiislamu.
Okay, sawa. Sasa tuhadisie kisa kizima ambacho kilikukuta kwenye maisha yako, pengine mpaka ukawa hivi ambavyo leo upo.
Mimi kiwastani kifupi ni kwamba niseme tu kwamba Biblia inasema katika Yeremia sura ya 1 mstari wa 4 anasema, nalikujua ukingali tumboni mwa mama yako, na kabla hujatoka nikakutakasa. Mimi nimezaliwa kweli, nimekuwa mnilea wazazi wangu, nikafikisha kufika miaka 6 nilianza kuona wazazi wangu, hasa mama amekuwa tofauti na jinsi nilivyo. Amekuwa hana upendo na mimi. Hata ikitokea wengine wamefanya kosa, mimi ndio nahukumiwa.
Kuna nyakati hasa nakumbuka tulikuwa tuko kijiji, tuliondoka kwenda kijijini baada ya maisha kuyumba, kutafuta maisha, akaenda kulima kijijini. Ikatokea siku moja mama akiwa ni mjamzito wa dogo zangu mapacha ambao ni Arish Mauridi na Siraji Mauridi. Kuku ambapo ametaga mayai, akachukua mayai akachemsha, tukala yale mayai amekula. Baadaye mzee amefika kauliza, mbona mayai yamepungua? Haya mayai idadi yake naijua, haikuwa hii. Akasema mimi ndo nimekula.
Ni nani ambaye alikupa hiyo kesi kwamba wewe ndiye ambaye ulikula hayo mayai?
Mama yangu mzazi anaitwa Chausiku Alfani
Na wakati alikuwa anajua kabisa wewe si ambaye umekula.
amechemsha, ninaona amekula, ninaona mimi naingia ndani na kutoka nikaona kabisa kama amekula, lakini akasema ni mimi. Nikasema mimi sijatumia mayai. Akaamua nilipigwa sana na babangu, piga sana, ananivua nguo, anachukua mzizi wa mti wa mkurungu anababua kwenye moto, piga sana mwili, nika nyama zikawa, yani mwili wote nikatoka majeraha matupu. Hatimaye lakini nimeishi maisha yangu yote yakawa tumeishi katika mazingira ya dhiki sana na tabu. Mbeleni akafika hatua tumelelewa tukiwa wawili, mimi na binamu yangu mtoto wa mjomba, ndio tulikuwa watoto wa kiume tunao wakubwa tulioko nyumbani, lakini alikuwa na uwezo kuchukua hata kitu, hata kama ni nguo, hata kununua nzuri, anamfichia hela, akienda anaenda naye sokoni namnunulia. Mimi naambulia kupewa hizi nguo za 200 200 navaa, unajifunika gunia, shuka siku wengine wanapewa mashuka, si tunachukua gunia, unavaa gunia, unadumbukia humo, unalala.
Na yote hayo aliyekaa anafanya ni mama mzazi kabisa.
Na hayo yote kama unavyojua nyumba, mama ndo nyumba, mama ndo anasimamia kila kitu, mama ndo mwenye maamuzi makubwa ndani ya nyumba. Baba yetu alikuwa anamsikiliza sana, anamsikiliza sana mama. Maamuzi ya mama yeye alikuwa hana uwezo kuyakataa. Kwa hiyo tulifika tulikuwa tunaishi maisha ya ajabu ajabu. Mama, uwezekano kununua shuka ulikuwepo, uwezekano wa kupewa nguo nzuri ulikuwepo, kwani walikuwa wakija majirani na watu wengine wanaweza kupewa vitu vya thamani. Kwa hiyo tumefika hatua tukawa kivijana, nikaamua mimi nidai swala la kusoma, nikasome shule ya msingi nipate kujua. Mama aligoma akasema, kaa ulee wadogo zako. Nimekaa mimi ni kubeba watoto, mimi ni wa shida za pale pale za kuwa nyumbani. Viboko kwangu ni kama kawaida, kama mama wa kambo unaishi naye, labda mama wa kambo mwenye roho ya asiyependa watoto wake, watoto wa mume wake. Hatimaye nimefika, Mungu akanitunza, lakini nikiwa na umri huo, nimefikisha miaka 10, nikawa nasikia sauti inaniambia, wewe salama yako inabidi unaenda kanisani.
Na pengine hiyo sauti ulikuwa unaisikia katika mazingira gani?
Nikiwa nimelala mara nyingi, hasa siku nimepata, kwa mfano siku zingine tulikuwa tunafungiwa ndani, unaweza kafanya kosa. Dada yetu mmoja alikuwa anapendwa sana, alikuwa akifanya hata kosa yeye tunahukumiwa sisi. Sasa yule dada akafika hatua siku moja, nilipoanza kusikia sauti siku moja, dada yetu huyo aliachiwa maagizo, akaambiwa tenga maharage jikoni upike chakula, tutakuja kula nyumbani mchana, tunaenda shamba. Sisi tuka tumeenda wote shamba, tukatangulia, tukaambia tangulieni nyumbani mwende mkaone kama chako tayari. Tunafika nyumbani nakuta hajaandaa chochote, yuko anasoma Qur'ani tu.
Dada wewe?
Alipotuona akaacha kusoma Qur'ani, akatandika mkeka, akalala, akajifunika, kumbe aonekana anaumwa sana.
Wewe ni dada?
Dada yangu ninayemfuata mimi alipoona hivyo, wazazi walipofika kuta sisi ndio tunaandaa vyakula sasa, tunafanya process za chakula kiweze kupatikana. Wakakasirika, akasema sana mama. Naye alikuwa mama akiwa anaongea, baba anajaa, Anapata hasira, anafanya maamuzi ya kutupiga. Yaani kosa tu mama aongee, yeye anapanda juu na kufanya maamuzi ya fimbo. Basi baba alipofika akamuelezea, watoto wako angalia, toka umefika hawajafanya chochote, chakula hakuna, sijui nini. Akatuchukua tukaandaa, tukachota maji, tukapika chakula kimewiva. Wakati wa kula akatuzuia, tukafunguliwa mlango, tukaingizwa kwenye chumba, tukawekwa sawa na selo. Tumeishi humo siku tatu, hatuna tupewi chakula. Ndio tumeanza kufundishwa kufunga sasa. Tulikuwa tunafunga Ramadhani, sikio nikafundishwa kufunga siku tatu. Tukakaa siku tatu bila kula wala hatutoki.
Hapo ulikuwa wewe na nani?
Mimi na binamu yangu anaitwa Athman Saidi. Tukalala mle, tumelala tukashinda. Ipo dada yangu mmoja alikuwa ni mkubwa, anaitwa Shani Mauridi, ndio akawa anatuibia nyanya ntore, anaenda kuiba, anapitisha juu, tunachukua tunakula. Baadaye siku ya tatu tukafunguliwa mlango, tuko hali mbaya sana, maana tukuzoea kukaa siku tatu bila kula. Tukatoka nje, wakatupa ugali wa muogo na masembe, dagaa aina wa masembe wanavuliwa ziwa Tanganyika, umekaangwa, hamna mchuzi, na kula, koo limekauka, shida. Tumemaliza hapo, tukaingia kwenye fimbo, tukaonywa tusirudie ile tukio. Kwa kweli nimepitia maisha, nikafika umri wa miaka 14. Naona hakuna ushirikiano kusema si tuweze kusoma. Hata nikipata pesa, ametokea hata mtu akaja akanibariki pesa, unanyang'anywa ile pesa inachukuliwa. Mimi kufika miaka 14 niliamua, nikaona siwezi haya maisha sasa, ngoja nitoroke.
Ikabidi sasa uamue kutoroka nyumbani.
Nikatoroka nyumbani, nikamfuata mjomba wangu alikuwa anaitwa Mwalimu Bishiri hapa Kigoma. Nikamfuata hapa mjini, anakaa hapa, nikamwambia mjomba, nimekuja nisaidie nisome, mazingira yangu natamani kusoma, ndoto zangu zifike, ndoto zangu nitamani sana, nitamani sana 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 niwe daktari. Nikaona mjomba akaniambia mimi mazingira yangu siruhusu kupokea mtu, na hali yeye ilikuwa ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Azimio,
Maana alikuwa na uwezo wa kukusaidia.
ndio, lakini nilikatalia. Nikaenda kwa mjomba wangu mwingine, kufika akawa kuoneka ushirikiano. Nikaondoka, nikaamua kuishi maisha magumu ya mtaani. Sasa nalala, maana nilikimbia ni baada nikaenda nyumbani kwetu hapa Kigoma mjini, kwa kuna nyumba yetu vamia kwenda kulala. Akaja akanikuta baba, akanambia hapa siruhusu kae, kama umeamua kutoka kwangu ondoka kabisa. Hapo tulikuwa tunaishi, tukifika siku za sikukuu tunaomba baba, tunaomba tuende kwenye sikukuu. Tukipewa ruhusa tunapewa labda siku tatu. Zile siku tatu mtakuta kazi mmeandaliwa shambani, mnaambia siku tatu mlikuwa mpo hapa hadi pale panawahusu, mlime afu mje tuongozane pamoja, tuendelee pamoja. Yaani unaachiwa ingo nyuma uilime mpaka pale walipofikia wao, afu muendelee pamoja na wao. Tukaishi maisha ya shida ya kuteseka, dhiki, kama vile umelelewa na mtu mama wa kambo. Nilipoona mjomba amenikataa, nilienda tu kwa mzee mmoja wa kijiji kimoja kinaitwa Kandaga, nikaenda kulima, nikamwomba kibarua, nikalima, akanipatia pesa, nikaja nikafika, nikafikiria nitafanyeje. Nikaenda shule ya msingi Bozebazeba
Hapa pa Kigoma.
Kigoma mjini hapa, kakuta mwalimu mkuu alikuwa mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Zuberi Kisongo. Nikamuelezea shida yangu, akaniambia unataka kusoma tu? Ndio.
Akaniambia, mwanangu, karibu, lipia ada. Sasa utabidi uangalie unipe chochote tu ili uweze kuingia shule. Kwanza kipindi kwa sio kipindi cha kuandikisha wanafunzi, nimeenda kipindi kingine, nikawa nimeingia darasa la kwanza. Zuberi Kisongo akanisaidia kunitafutia na daftari, penseli. Nikaanza kusoma nikiwa na umri wa miaka 15, bado kidogo nifikishe miaka 15, kwa miaka miezi tu. Kwa hiyo nilisoma miezi kama darasa la kwanza.
Kwa maana darasa la kwanza ukiwa na miaka 15.
Darasa la kwanza nilikuwa ndo naenda miaka 15. Akaamua kunisaidia, nilikuwa mwezi wa 8, nikausoma mwezi wa 8 mpaka nikafika mwezi wa 12 mwakani. Akanambia siwezi kurudisha darasa la kwanza, na kuvusha tu. Nikavuka darasa la pili, nikaanza kusoma na wenzangu. Sasa nimeishi hivyo, kula kwa shida, mpaka niende nika sehemu moja inaitwa Kirugu, nikafanye kazi za kuwapalilia watu kwenye nyanya, ndo anipa pesa kidogo, napata mahitaji ya kula. Aidha siku ya Ijumaa naondoka kwenda kijiji cha Kidahwe kwa miguu, ni kilomita ndefu kidogo. Naenda kijiji cha Kidahwe Ijumaa. Ijumamosi ndipo walikuwa wanaishi wazazi wangu kipindi hicho. Naenda Ijumamosi, naamka nafanya kazi za shamba. Ikifika mchana naenda kutafuta chenga za mkaa, matanuri walikopoa watu, nabeba kichwani, nakuja kuuza mafungo. Bado fungo linauzwa shilingi 20. Napata chakula, napata mahitaji. Nimeishi hivyo. Wakati mwingine nawasaidia watu kazi ndogo ndogo za mtaani, wananipa pesa na tunaishi hivyo. Mwishoni binamu yangu naye akatoroka, akanifuata. Tukaanza kusoma. Tumeishi katika mazingira ya tabu, nikawa naenda kuiba dagaa Katonga. Sisi miaka hiyo tunaita kusoroza, wanaenda kusoroza. Tunaenda unakuta dagaa za watu na nyakua zingine unakimbia. Siku moja sasa siku moja nikiwa huko sintasahau, tulikuwa tuko watu kama watatu.
Huko ufukweni.
Alikuwa mimi na binamu yangu Athmani na kijana mmoja jina langu anaitwa Festo. Tukapanda tukachukua dagaa kwenye mbuga, wakatukimbiza, tukakimbia sana, wakatukimbiza sana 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 mpaka tunaelekea kufika kwetu. Wakatukamata, piga, wakataka kutuua, lakini akawepo baba mmoja Msamaria akaingilia kati.
Ndio.
Alishakuwa marehemu, anaitwa mzee, alikuwa anaitwa mzee Fikirini. Akaingilia kati maeneo Borega,
Akawasaidia.
akatusaidia, tukawa tumeachiwa, tukanyang'anywa dagaa wote, tukaja nyumbani. Tunafika nyumbani kuona dagaa kidogo nimebanika, nimetunza. Tunakuta walikuja wazazi wakazichukua pale nyumbani kwenye ile. Hapo tunaishi kwenye nyumba yetu, lakini tumepewa vyumba vilivyopo. Sasa mwishowe baba akaja, mimi nawafukuza hapa wote, nasikia mnaiba, toka kabisa. Tukabidi niondoke, nikaenda kupanga maeneo ya Meti, chumba shilingi 1500. Nikaanza maisha. Katika kuishi huko, naishi chumba cha kupanga. Wakati nikaenda, ada ikanishinda ya kulipia kodi. Rafiki yangu anaitwa Matata, sasa hivi alikuwa marehemu, alizama kwenye maji, akanichukua. Nikawa nasoma natoka kwake. Ikafika wakati sasa ndani ya kile chumba anakuwa anataka kuleta wanawake, mimi nambana sasa, anakosa uhuru, akaanza kunifanyia vituko, nikabidi nitoke. Nikaenda kumwomba rafiki yangu mwingine anaitwa Idi Zuberi Vamia Bozebazeba. Nikaenda nikaongea naye akanikubali, nikakaa naye pia akakutwa na yale yale, anatamani kumpata kuweka mwanamke ndani, anashindwa kwa sababu nipo. Basi anakuwa usiku akiwa na mwanamke ananitolea begi nje. Sasa nikija nakuta begi nje, nakaa mwishoni nikaona huyu ananifukuza, nikatoka nikaamua kuwa nalala kijiweni. Watu wanavuta bangi, wanafanya mambo yao pale, wakishaondoka mimi ndo nalala kwenye vibao vile vya vijiweni. Siku zingine mbwa ananikimbiza, nakimbia, napiga kelele, nakimbia kwenye nyumba za watu, wananisaidia na nalala pale siku hiyo. Asubuhi naondoka.
Nikaishi kama maisha ya chokoraa.
Pengine kwa kipindi chochote ambacho ulikuwa unaishi hayo maisha ambayo sio mazuri, vipi kuhusiana hawa wazazi walikuwa wakutafuti kabisa yani?
Wazazi wala hawakushughulika na mimi. Hata nilipofikisha miaka 17 tayari nimeanza kuwa kijana, nimeacha shule, nimeanza sasa kutafuta maisha. Nilianza kujishughulisha na biashara za kuuza ndizi na kuuza mawese. Nyakati hizo nahangaika nauza mawese, niliwahi kwenda kijiji kimoja cha Kalinzi kufata ndizi, kijiji cha Kalinzi mkoani hapa pa Kigoma. Wakati narudi nikiwa juu ya gari nikajisahau, tumefika maeneo ya wanaitwa Mwandiga, kumbe kuna waya za umeme ziko juu, zikanifyatua nikadondoka kule, nikazimia, wakanichukua mpaka hospitali, pata huduma, wakapelekewa taarifa, hakuja hata mmoja,
Kuna hata mzazi alikuja?
hakuna hata mmoja. Alikuwa dada mmoja anaitwa Mwasiti, alikuwa ni rafiki wa dada yangu, ndio alibeba jukumu la kunilea, akaanza kuniuguza. Baadaye nikapona. Nahangaika napitia, lakini nikipata chochote nawatumia, wanapokea, ila hata neno asante silipati. Natamani hata nisikie mtu ananiambia asante. Mama yangu hakuwa na hiyo moyo, hakuwa kabisa. Mimi nikaona sasa sina jinsi, nimefanya kazi, nimehangaika na kazi hizo. Baadaye nikaenda nyumbani, nikalazimika niende nyumbani. Nimefanya kazi za kulima kama punda, fanyishwa kazi za kulima, fanyishwa kazi, nikaamua pana, nirudi mjini.
Kwa ile mara baada sasa kupata ile ajali na ukapona, ukasema ngoja nirudi nyumbani.
Nilipopona ngoja nirudi nyumbani kijijini. Sasa wenyewe unaishi kijijini, mimi nirudi kijijini. Nikawa ni ukulima, ni kufanya kazi, tumefanya kazi pale. Binamu yangu akaona toroke, akapotea mpaka leo tunavyoongea yuko Morogoro, miaka mingi simuona hata kwa sura. Akatoroka, nikabaki pale mimi sasa. Dada zangu ndo wanapata bonus ya kuitwa watoto, wananunuliwa nguo, wanafanyiwa yanayohitaji. Baadaye wakapatikana dogo zangu mapacha wale walioshapata wawili wameshakuwa wakubwa, wanahudumiwa. Lakini mimi nikawa hapa naona mwendo wangu, yani hawaoni thamani kabisa ya kuitwa. Hata wakiambiwa anaumwa wanasema, unakuta naweza nikaugua nimo ndani na wao wako pale, hakuna ushirikiano. Lakini
Pengine kama kuna kitu uligundua, labda sababu ni nini ama sababu ni ipi ambayo pengine ilimpelekea mama akawa ni mtu ambaye hakupendi?
nyakati hizo sikugundua, ila nilikuwa siku zingine nikiwa kwa ndotoni namuona, naona ndotoni napelekwa chumbani, naona ndoto napelekwa chumbani kwa baba na mama, nasimama nasikia anatamka, anamwambia baba, mimi nitakufa, kifo changu atakayeniua ni Mujidi. Sasa mimi nikipata ile ndoto najiuliza inamaanisha nini? Nakosa majibu. Mimi mbona nawapenda wazazi wangu, ananiambia ataniua mimi, na kuwa naona ni ndoto. Nenda hivyo. Nikafikia kwenye umri wa kuwa kijana miaka 22, nikaja kutafuta maisha tena mjini. Nimefika nikaanza kufanya kazi kazi kazi, nikapata hela. Baba akanifata, umekuwa bwana, sasa kuna mashamba yanauzwa kijiji cha Kazuramimba, unapaswa kwenda kaishi, twende tukanunua yale mashamba. Nikamsapoti pesa kiasi kama 60,000, akaenda na akakusanya pesa alionayo nyingine, akanunua mashamba, wakawa wanalima na waagizia posho, naagiza mahitaji ya wafanyakazi. Umeita Warundi kutoka kambini, wanalima. Baadaye ukaivisha mazao, mimi mambo huku yakaharibika kabisa, nakosa kujua sababu gani yanaharibika. Nikaona niende nyumbani, wakaniambia njoo bwana uvune mazao yako, umeivisha eka 11. Kwenda kule kuvuna ya mazao, tukuta mazao yamepamba vizuri sana, tukavuna.
Wakanambia hayo yote tunachukua sisi, panda tena zao awamu ya pili ndio utachukua.
Mara baada ya ile sasa ya kuvuna mazao yote ambayo ulihangaikia kwa muda wote, wakakuambia bana, haya mazao yatabaki nyumbani.
Wakamwambia mazao tunachukua sisi. Wako wanafanya maandalizi, wanaenda kwenye sherehe, wanaandaa sherehe ya mtoto wa dada kaka yake na mama alikuwa aliolewa, wanaenda ati kuingia nyumba. Mimi mazao, kwa nini msombe mazao yote, bado tunajipanga maisha. Wakasema sisi tumeamua sasa, lima awamu ya pili. Nikalima, tumepanda mazao, maana kule unalima, ulikuwa unalima ukivuna mashamba yale unaweza mwakani tena ukapanda tena bila kulima. Tukalima, umefika wakati wa kupalia, tukapalia, tukapalia. Hali ikawa ni ngumu, visa vingi vingi vingi, vituko ni vingi, vituko vituko. Nikawafuata wazee majirani huku shambani, wazee, mimi napitia mambo magumu. Akasema tunayaona, sasa mnisaidiaje? Nje muongee na baba basi. Wakanambia hapana, hatuwezi kuongea na baba, hatuongei naye baba, ila tunakushauri oa. Utapokuwa umeoa sawa, utapokuwa umeoa ndio utapata wepesi wa maisha, watakuheshimu, watakuwa umeshakuwa kijana, hawataweza kuwa wanamiliki mali zako bila maamuzi yako. Nikaoa, kumleta mwanamke ikawa shida.
Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.